Thamani ya mke ni mavazi, kula vizuri, kulala vizuri, ndiyo siri ya kudumisha ndoa, mtaishi kwa raha amigo. Watoto wako wapeleke shule kwa manufaa yao ya baadaye.
Kaka.
Elimu ndiyo zawadi muhimu kwa watoto wako amigo.
Aisee, kaka. Sio parking.
Eh?
Nasema toa gari, sio parking hapa.
Sijapaki.
Nasema si unaona eneo hili?
Sijapaki, naenda dukani kuchukua kitu naondoka sasa hivi.
Sio parking hii. Yaani hujapaki maana yake nini?
Sijapaki, mimi nimeweka tu nachukua kitu dukani hapa naondoka sasa hivi.
Dereva hii gari ni nani?
Mimi.
Unaona ile P? Ile P, kuna P pale.
Eh.
Ile ndo parking sasa.
Sijapaki.
Sasa hii gari imefanyaje hapa? Inatembea?
Ah, mimi nachukua kitu dukani hapa naondoka sasa hivi. Bishana, wewe ndo unabishana.
Samani.
Mnagombana tangu kule, shida nini?
Ndo nisikilize, ndo tunataka tuwekane sawa. Hii gari imefanyaje hapa?
Hapo imesimama.
Maana yake imepaki, si ndio?
Eh, huko kosa lake ni kupaki.
Nakuuliza imepaki au haijapaki?
Imepaki.
Mimi sijapaki.
Hapa sijapaki bana, mimi sijapaki.
Sasa hii gari ndo tunabishana, huyu anasema wewe sema hapa imepaki haijapaki.
Sasa nimepaki nini hapa? Hapa imesimama, imepaki hapa.
Wewe ubishi unakusaidia nini?
Nani mbishi? Mimi sijabisha.
Hapa ni ofisi za wilaya. Kuna kiongozi pale amesema msipaki hapa, mngepanda mkaondoka.
Ndo huyu tulikuwa tunamwambia sasa.
Mimi sijapaki, mimi sijapaki.
Hapa umepaki.
Yaani umesikia kiongozi?
Wewe ubishi wa nini?
Sasa nyewe mnapo
Umesikia?
Yaani
Acheni kupaki, pandeni gari muondoke.
yaani
sio yeye tu,
sio sisi.
Au kama mna shida wilayani
huyu
Huyu mimi sijapaki, mimi sijapaki.
mngeingia.
huyu ndo mwenye gari.
Huyu nani mwenye gari nani? Mimi nimekwambia naenda kuchukua dukani kwa shamba sasa hivi.
Kiongozi.
Nani kiongozi mimi?
Kaka, samani.
Nyewe ndio msababisha mimi naanza kubisha.
Yaani umesikia?
Wewe mbona mimi sio mbishi.
Hapa kupaki hairuhusiwi.
Sasa tuanze kusababisha uanze kubisha wakati upo katikati kwenye mabishano.
Hii hairuhusiwi kupaki eneo hili.
Nyie nishagundua nyie mnataka nianze kuonekana mbishi.
Sasa uonekane mbishi au ushabisha? Wewe ushabisha.
Nani mbishi? Mimi sijabisha.
Ubishi unakupeleka
Umesikia kiongozi?
Wewe tayari umeshabisha
wapi wewe?
Hapo mnavyosema.
bwana. Mnavyosema mimi ni mbishi hapo ndo nawabishia sasa.
Umesikia?
Mimi sio mbishi.
Wewe ndo unaleta ubishi.
Samani.
Nabisha, mimi sio mbishi.
Kiongozi
Hapo
Mimi
hairuhusiwi kupaki.
umepaki, hamna parking.
sio mbishi bana. Mimi sio kaka, wewe umezaliwa wapi? Mimi sio mbishi.
Yaani ndugu zangu, samani, samani ndugu zangu, samani ndugu zangu.
Wewe ni mzaliwa wa hapa, si ndio? Mzaliwa hapa Kigoma. Mimi mzaliwa hapa Kigoma.
Hebu njoo.
Muulize hata huyu jamaa.
Habari kaka.
Eti mimi wajinga naambiaje? Hapa nimeweka gari naenda kuchukua kitu dukani naondoka sasa hivi. Eti wananiambia nimepaki. Sio nataka kuonekana mimi mbishi.
Subiri, subiri, usimwambie chochote. Hapa kapaki hajapaki.
Kweli wako, sema kweli wako.
Huyu kapaki kwa sababu
Amepaki nini wewe? Amepaki nini? Mnasikia?
Nani basi hujapaki.
Wewe nani kaka? Hujapaki sasa ungeenda tu.
Sawa. Ungeenda mtu.
Si mtu ameweka hapo yote amepaki.
Hujapaki, nenda. Ila punguzaga ubishi.
Nani mbishi? Nani mbishi?
Basi.
Mimi ukisema mimi ni mbishi hapo nakubisha, mimi sio mbishi. Mimi nakuwa nataka ufafanuzi, usiniite mbishi. Mimi sio mbishi. Unasikia? Mimi nimekuja nimeweka hapa gari, unasikia? Jamani basi nani hapa huyu? Unasikia brother? Unasikia?
Hujapaki. Nani hujapaki? Sawa.
Unasikia? Yaani
Nani unasikia hujapaki?
Ndo nimekwambia hivi kwamba tuko Kigoma Jumapili, Magic Builder International tuna semina. Magic Builder tuna semina na mafundi wote, mafundi ujenzi tuna semina, tuko hapa hapa Kigoma. Utatueleza nini sisi?
naondoka sasa, namtangazia nani?
Jamani, wewe unaona kama unataka kupigana, mimi sitaki kupigana na wewe eh?
Mimi sitaki kupigana. Mimi nataka tubishane kwa hoja.
Tupishane nini? Mimi sitaki kupigana na wewe bwana.
Tunabishana kwa hoja. Pale mimi nilikuwa sijapaki.
Mimi sita.
Wewe unavyoona pale nilikuwa nimepaki, nilikuwa sijapaki. Unasikia? Yaani mimi pale, ngoja nikwambie. Mimi pale sikupaki. Sasa mnakuja kunisemea kutafuta nini? Mimi sikupaki, unasikia? Unasikia wewe? Mimi pale sikupaki. Mimi unasikia? Oh, unasikia? Pale mimi nilikuwa nakuchukua dukani, sio nishachukua nilikuwa naondoka. Unasikia? Unasikia vizuri? Unasikia? Unasikia basi. Oh. Unasikia? Mtu anataka msababisha ngam. Mimi nabisha, mimi sio mbishi ba. Mnasababisha eti mimi ni mbishi. Mimi nabisha, sio mbishi. Kama mbishi ni mimi, nataka zangu ufafanuzi, tunasema mbishi. Waha sio wabishi, waha ni watu ambao wanataka ufafanuzi wa vitu. Umuelezee kiundani. Nishakwambia sijapaki, wasema nimepaki, yani thibitishie kwa nini nimepaki. Nataka ufafanuzi, unasema mimi ni mbishi. Si mambo ya kijinga.
Ukitaka kwenda kuomba dhamana tajiri sehemu, ukasema jamani, hebu nipeni milioni 50 kafanya mambo fulani nitarudisha, unatakiwa uende na GLC hapa ya mwaka 2024. Mimi ndio mtu wa kwanza ninaenda kutupa bei kwa urahisi kabisa, maana bila hivyo tunaweza tukapigana kwenye hii gari, hakuna kipengele chochote. Na afu bei ambayo naenda kuuza mimi, hakuna mtu yoyote ambaye ataenda kuuza toka Tanzania ianze kuuza magari. Hii ni GLC ya mwaka 2024 diesel engine. Tajiri, kabla sijaongea maneno sana mpaka nikakwambia unaweza kupata udhamana sehemu yoyote, njoo uone gari. Ina sports rim, ina wing camera, humu ndani ni kama upo kwenye ndege tu. Cheki ndani. Hii sasa ndo Mercedes Benz GLC ya mwaka 2024. Cheki unyama huu. Cheki unyama. Tukiongelea Mercedes Benz kali, unatakiwa uongelee feature hizi. Unatakiwa useme hivi. Hapa tajiri, hatuwezi kupigana kweli ukija na kipengele. Hapa sisi tutauana tajiri. Umeona, hii ndio GLC ya mwaka 2024. Ina sunroof, ndani ni balaa. Ndani ni balaa. Kali sana, kali sana, kali sana. Hii hapa diesel engine kwa milioni 188,800 tajiri. 188,800 tajiri. Nakupatia Mercedes Benz GLC ya mwaka 2024 kali sana, diesel engine, ina sports rim na kila kitu. Gari tajiri iko, watu wanatafuta 4MATIC GLC 200 ya mwaka 2024, una milioni 188,800 tajiri. Njoo chukue gari hapa, njoo chukue gari. Buti la umeme, kila kitu kinafanya kazi, imenyooka kila idara, siti ziko saba, haina kipengele chochote. Unachukua gari unaondoka tajiri, unachukua gari unaondoka, haina kipengele chochote. Milioni 188,800 tajiri, unachukua chuma unaondoka.
Ya baada ya goti wenu wa mchongo Ronaldo kukosa goli hata moja, nipo Terminal 3 hapa naingia Nairobi Kenya pale, kuna business stuff za kufanya, alafu nitagusa stage time kidogo na naenda kwenye comedy club za Nairobi. Ni kama katua fulani hivi, yeah, leo Alhamis, Ijumaa, Jumamosi nipo Arusha, Twiga Brewery pale kama kawaida yangu nilivyosema, saa 1 show ya Kiingereza, maana nitakuwa nishapiga Nairobi, washanielewa, nakuja napiga na Arusha, sikacha moja wale watu wa Sheng, watu wa unajuanga makwerekweche manini, saa 1 hadi saa 3, lakini saa 3 hadi saa 5 show ya Kiswahili mimi as a headliner 30 minutes napiga kote pawili, alafu nasindikizwa na watu wengi wazito, watu ambao na akili zao. Ni rahisi sana tickets 30,000 now, 40,000 at the door.